Karibu katika uwanda wa michezo, na leo hii katika uwanda wa michezo, tetesi zilizotufikia katika Ruyagila TV, mshambuliaji na nahodha wa zamani wa klabu ya Simba John Bocco Adebayor ametajwa kurudishwa tena Msimbazi kama kocha mkuu wa timu za vijana zote. Bocco ameitumikia klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, hususan ameshinda mataji mengi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia enzi hizo kombe la Azam Sports Federation na makombe mengine Ngao ya Jamii amechukua sana, hali ambayo imeonyesha namna gani ambavyo ameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa. John Bocco Adebayor ni miongoni mwa wachezaji waliotengeneza historia kubwa ya soka la Tanzania, na haya ni baadhi ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata John Bocco Adebayor. Mafanikio haya, mfungaji bora wa muda wote wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, rekodi iliyomweka kileleni mwa wafungaji, lakini pia mfungaji bora wa Ligi Kuu mara kadhaa, akionyesha uimara wake kwa miaka mingi. Mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, alitunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa msimu pia. Katika klabu yake ya Simba ni bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara kadhaa akiwa na Simba, lakini pia bingwa wa kombe la FA. Mwanzoni ilikuwa inaitwa Azam Sports Federation, sasa hivi ni CRDB Federation Cup. Miongoni mwa wafungaji bora wa Simba katika mashindano ya ndani na kimataifa. Ameisaidia klabu yake kufanya vizuri katika mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Tukiangalia katika timu yake ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, amewahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa miaka mingi. Ameiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa na ya kanda ikiwemo CECAFA. Na urithi wake, anaheshimika kama mshambuliaji mwenye nidhamu, nguvu na uwezo mkubwa wa kufunga. Ni mfano wa uvumilivu na mafanikio ya muda mrefu katika soka la Tanzania. Hivyo ndio baadhi ya mafanikio yake ambayo amekuwa nayo katika klabu ya Simba Sport Club, lakini pia amepita katika klabu ya Azam na kutoa ubingwa akiwa ni nahodha, na baada ya kuondoka, nakumbuka aliondoka akiwa yuko yeye John Bocco Adebayor, Aishi Manula, Shomari Kapombe sambamba na Erasto Nyoni. Uongozi wa Simba kumrudisha John Bocco katika viunga vya Msimbazi, je, kutakuwepo kuna hali gani? Anaweza kaleta morali kwa wachezaji kwa sababu yeye ni mchezaji mzoefu sana katika klabu ya Simba. Tusubiri tuone hali itakavyokuwa, lakini ningeomba comment yako, like, subscribe na share pia, wengine waweze kufahamu hali ambayo inaendelea katika viunga vya Msimbazi.